Kwa jina naitwa Lucy Richard Sylvester, ni coordinator wa Bambago Foundation. Bambago Foundation tunapambana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Siku hii ya leo ya wanawake tunaadhimisha kwa kutoa elimu kwa wanawake na kwa wanafunzi pia na kwa watu wote pamoja na kina baba. Lakini pia sisi tunapinga sana, tunapiga vita ukatili, hasa huyu mama aliyeuawa tarehe 17 mwezi uliopita hapa Madunga. Kwa hiyo rai yetu sisi tunaomba wananchi tushirikiane wote kwa pamoja ili kuweza kutokomeza masuala ya ukatili wa kijinsia. Tunaambia jamii tunaomba ushirikiano pale inapotokea tatizo, basi tunaomba watu wote, kila mtu atoe taarifa. Lakini pia tunaomba wasifiche haya mambo kama haya, linapotokea tatizo tunaomba wawe wawazi ili kuweza kuwasaidia.
Kama madiwani wa viti maalum, kweli kabisa tunaumizwa sana na vitendo vya ukatili. Ukatili ndani ya wilaya yetu ya Babati vijijini imekithiri sana, haswa niseme tarafa hii ya Bashnet, japo matarafa mengine yapo, lakini kama tarafa ya Bashnet kweli imekuwa ni changamoto, watoto kubakwa, wamama kuuawa. Kwa kweli siku ya leo kina baba tunaomba mbadilike sana. Tunaomba mbadilike, mnatutesa, mnatesa wanawake, mnatesa pia na watoto. Kwa hiyo tutokomeze haswa ukeketaji. Tunasema kwenye mila yetu ya Waira ni ngumu sana, ni ngumu wa mama au jamii yetu kuelewa kutokomeza ukeketaji, lakini tunasema ukeketaji serikali imeshakataa. Sasa hivi watoto wetu tuwaache walivyo, waache watoto watembee na vitu vyao. Vitu oye! Vitu safi! Kwa hiyo watoto wa kiume ndio wanaruhusiwa kwenda jando.
Mimi kwa majina naitwa Agata Raphael, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake. Niseme wanawake leo tumefarijika sana kuwa na siku yetu hii. Lakini kwa namna ya pekee ni washukuru akina baba kwa kutusindikiza. Ninajua ujumbe umefika. Ukatili umezidi, akina baba tunahusika, lakini akina mama tunachangia kwa namna moja au nyingine. Niseme tunachangia kwa sababu gani? Tunafanyiwa ukatili, tunanyamaza, hatuchukui hatua. Ukatili unaanza kidogo kidogo. Leo unanyoshewa kisu, kesho panga, kesho kutwa jembe linakumaliza. Wanawake mpo? Akina baba mpo? Tusameheni basi sisi wanawake, tuhurumieni. Tunawaletea familia, tunawang'arisha, tunawapasia, tunawafanyia kila lililo jema, lakini mnatulipa mauti yasiyokuwa ya lazima. Niseme tumesikitika sana akina mama. Huko tumetembea wilaya nzima kuelimishana, lakini vitendo hivi bado vinaendelea. Niwaombe sana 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 kupitia mkutano huu, kupitia sherehe hii, tuseme sasa ukatili basi.
Siku ya leo kama tulivyoambiwa na kama tunavyojua ni siku yetu kina mama, siku ya wanawake duniani. Hongereni sana kina mama. Pamoja na kusherehekea, lakini tunaona jumbe mbalimbali zimegusia masuala ya ukatili. Kwa kweli hii siku tunasherehekea, lakini mioyoni mwetu tunasononeka kwa ukatili ambao kina mama wengi na watoto wanafanyiwa. Tuwaombe kwamba masuala ya ukatili yaishe. Haipendezi kabisa kwamba unamfanyia ukatili mke aliyekuzalia watoto, unamfanyia ukatili mtoto ambaye kwa maana nyingine anakuwa ni ndugu yako, na mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Kwa nini unapata ujasiri wa kufanya ukatili?
Kina mama ni watu muhimu sana katika maisha yetu, maana bila mama hata sisi tusingekuwepo. Si sawa jamani? Sisi tumezaliwa na kina mama, lazima tuwapende, tuwaheshimu, tuwasaidie. Na ndio maana kauli mbiu inasema ukiwezesha mama, mimi nafikiri kwamba lazima maendeleo yatapatikana. Kwa hiyo sisi wanaume, jambo ambalo mimi nafikiri kwenye shairi limenigusa, limetaja mimi kama mwenyekiti wa chama nilisemee na mkurugenzi, Ni yale masuala ya ukatili. Yale masuala ya ukatili ni mabaya sana. Hebu wanaume tubadilike. Mimi nafikiri tunapowafanyia ukatili, maana yake wamesema mnatufanyia ukatili baada ya kuona kwamba upendo umeisha. Sasa kama upendo umeisha, mimi nafikiri sio swala la kuwapiga na kuwakata mashoka na majembe. Mimi nafikiri ukimchoka mama, mrudishe kwao, si ana kwao, ana familia ya kwao. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuwapiga na kuwaua. Mimi nafikiri hata kwa Mwenyezi Mungu si sawa. Paroko yuko hapa, mimi nafikiri ni watu ambao wanatulea kiroho, ni mambo ambayo hayakubaliki. Kwa hiyo niwaombe sana kupitia jamii hii ya watu wa Madunga, mimi nafikiri ni wakati wetu sisi wanaume kubadilika.
Kwa kweli nawashukuru sana kina mama hoye!